Usingoje hali iwe mbaya ndipo uweze kuchukua maamuzi. Yawezekana ni wewe mwanaume ambaye unateseka na presha, unateseka na kisukari, unateseka na bawasiri, unateseka na vidonda vya tumbo. Basi fahamu ya kwamba hii ndiyo changamoto ambayo inakupelekea wewe mwanaume ushindwe kuhimili tendo la ndoa. Hii ndiyo inakufanya wewe mwanaume ushindwe kudumu kwenye tendo. Hii ndiyo inakufanya wewe mwanaume ukose hisia za kushiriki tendo la ndoa. Wanaume wengi sana wanapitia hii hali, lakini wanaona hii ni hali ya kawaida. Fahamu ya kwamba presha, kisukari, vidonda vya tumbo, hivi ndivyo vinavyokufanya wewe mwanaume upoteze nguvu za kiume. Kwa hiyo kama ni wewe mwanaume ambaye unapitia hali hii na unaogopa, chukua hatua mapema, usingoje tatizo liwe kubwa ndipo uweze kuchukua maamuzi sahihi. Na suluhisho ambalo litaenda kutatua changamoto yako ili uweze kurudi kama zamani ulivyokuwa. Tatua changamoto hizi ili uweze kurudi katika hali ya kawaida.